Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya nafasi umetujalia tupate kupaza sauti mahali hapa Bwana. Enda ukazungumze na hao wamama, enda ukazungumze na baba hawa, hata ndugu hawa, wote tuwakabidhi mikononi mwako Bwana. Enda ukaongea hata na sisi pia Bwana, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amina.
Amen. Kitabu ni cha Waibrania. Kitabu ni cha Waibrania 12 mstari wake wa 14.
Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 14.
Ndiyo.
Tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote
kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao bila kuwa nao
ambao bila kuwa nao
hakuna mtu atakayemuona Bwana.
hakuna mtu atakayemuona Bwana. Kitabu ni cha Waibrania 12 mstari wake wa 14. Mungu anakuambia na Mungu ananiambia, anasema tutafute kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipo huo. Hivyo ndio Mungu anasema katika Waibrania 12 mstari wake wa 14. Umekuwa ukitafuta nini kwa bidii? Mimi na wewe tumekuwa tukitafuta nini kwa bidii? Kufanya kazi si mbaya, hivyo ndo Mungu aliweka. Baada ya Adamu na Hawa kuanguka katika bustani ya Edeni, Mungu alisema mwanadamu atakula kwa jasho lake. Hivyo ndo Mungu ameweka, ni vizuri. Lakini Mungu anasema ili mimi na wewe tuingie katika mbingu siku moja baada ya maisha, anasema tutafute vitu viwili: kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Anasema pasipo huo hatuwezi tukaingia katika mbingu yake. Umekuwa ukitafuta nini mpendwa? Umekuwa ukihangaika ukitafuta nini? Umekuwa ukihangaika ukitafuta nini? Ikiwa kuna swali unastahili ujiulize usiku na mchana, baada ya maisha utaingia wapi? Hilo ndo ni swali linastahili likusumbue sana ndani ya moyo wako. Usiishi kizembe, unalala, unaamka, unakuja sokoni, unafanya biashara inaisha, unaenda nyumbani, kesho hivyo hivyo. Jiulize, siku moja baada ya maisha utaingia wapi? Sehemu ni mbili, aidha jehanamu ama paradiso. Watu ambao wako na matumaini siku moja wamuone Mungu, wao wana matamanio ya kujua wanastahili wafanye nini ili waingie mbinguni. Watu ambao wana matamanio siku moja waurithi ufalme wa Mungu, mioyo yao huwa iko na matamanio, watake kujua wafanye nini ili siku moja wauone ufalme wa mbinguni. Umewahi kutamani uingie katika ufalme wa mbinguni? We, moyo wako ushawahi kutamani siku moja uingie katika ufalme wa mbinguni? Au moyo wako waamka, walala, waja sokoni, inaisha hivyo? Inastahili ujiambie, nafsi yako ijiulize, baada ya maisha utaingia wapi? Sehemu ni mbili tu, jehanamu au paradiso. Mtu ambaye anatamani siku moja uone ufalme wa Mungu, huyo mtu huwa anatia bidii sana kutafuta ni jambo gani litakachomuingiza katika ufalme wa Mungu. Nikikuona waishi maisha yako venye wataka, ina maana hutaki kujua kama utaingia jehanamu, hutaki kujua kama utaingia wapi, hutaki kujua. Ukiishi tu maisha yako hutaki kujua kesho yako itakuwa vipi, na waishi tu maisha yako vile unataka. Ukae ukijua kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi, kuna siku Mungu atachukua hizi pumzi zetu. Sehemu ni mbili, jehanamu na paradiso. Ikiwa moyo wako ataka kuingia paradiso, Mungu anakuambia kwa Waibrania 12:14, tafuta kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote. Una amani na wenzako? Anakuambia baada ya kuwa na amani, anakuambia.
Bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Pasipo huo hauwezi ukamwona Mungu. Nikikuona leo uko kwa usherati, hujaolewa, hujaoa na washiriki zinaa, najua utafuti utakatifu, huo si usafi. Najua watafuta uchafu na mwisho wake ni ziwa la moto. Nikikuona uko ndani ya ndoa yako, mwanamume ama mwanamke, na unatoka nje ya hiyo ndoa, huo si utakatifu, huo si usafi, huo ni uchafu, na nitajua tu unatafuta mwisho wako ingie jehanamu. Nikikuona na masengenyo, masengenyo si usafi, nitajua ushaamua azma yako iwe jehanamu. Nikikuona na chuki, najua ushaamua tayari hatima yako iwe jehanamu, maana chuki sio usafi wa moyo. Nikikuona leo alewa, nikikuona wewe ni mlevi, najua utafuti njia ya Mungu ambayo ni usafi, ambayo ni utakatifu. Najua unatafuta kuingia jehanamu wewe mwenyewe. Umekuwa ukitafuta nini? Kila siku naamka asubuhi unatafuta nini? Mwingine anatamani asubuhi ifike akalewe. Mwingine anatamani asubuhi ifike achukue mke wa mwenzake alale naye. Mwingine anatamani asubuhi ifike achukue mume wa mwenzake alale naye. Mwingine anatamani asubuhi ifike akavute bangi. Mwingine anatamani usiku ifike afanye punyeto. Huo si utakatifu. Huo si utakatifu. Mungu anasema tafuta kwa bidii. Kama unataka kuingia mbinguni, Mungu anakuambia tafuta kwa bidii kuwa na amani na utakatifu, usafi. Usafi. Usafi, utakatifu ni usafi. Mathayo 5 mstari wake wa 8, maandiko yanasema heri wenye mioyo misafi, hao ndio watakaomuona Mungu. Je, moyo wako ni msafi? Je, Mungu ameweka iko kigezo ili umuone lazima uwe na moyo msafi. Moyo msafi si unipe maji ninywe, lazima moyo wako uoshwe. Lazima uishi katika utakatifu, maisha masafi. Masengenyo si maisha masafi. Masengenyo haya si maisha masafi, si maisha matakatifu. Wivu si maisha masafi. Kwenda kwa waganga si maisha masafi hayo. Hayo si maisha masafi. Wao ambao wamezoea kwenda kwa waganga, haya si maisha masafi. Kutoheshimu wazazi ama mamlaka. Sokoni kuna manispaa, unataka tu upigane naye, hutaki kulipa kodi, wataka tu upigane naye. Nyumbani kuna wazazi wako, hutaki kuelewana nao, wataka tu ugombane nao. Huo si usafi, huo ni uchafu. Na mauti yakikupata kabla hujapata toba, utajikuta jehanamu. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Kongowea ndo mahali watu wanaishi. Anakuja asubuhi saa 9 anakimbia mbio, anakuja anafanya biashara, anamaliza saa hii pia anang'ang'ana afunge aregee. Akili haifikirii kama siku moja Mungu atachukua hiyo pumzi na sehemu ni mbili, jehanamu au paradiso. Mungu anakuambia ili uingie paradiso lazima uwe msafi wa moyo. Mungu anakuambia ili uingie paradiso lazima uwe msafi wa moyo. Wagalatia 5:19. Ikiwa uko ndani ya hizi tabia, wewe si msafi wa moyo, wewe huishi katika usafi ambao Mungu anataka.
Kitabu cha Wagalatia 5, kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19.
Ndiyo, ndiyo. Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Weka kiburi chako chini, mimi pia niweke kiburi changu chini. Vitabu vinaletwa usiku na mchana, unachanga. Je, unajua ni kwa nini vinaletwa ukichanga? Mungu anakuonyesha njia yako ni hiyo hiyo. Mungu ananionyesha njia yangu ni hiyo hiyo, hakuna scapegoat. One day one time, mahali pua yako imeangalia ndio utaingia saa yoyote. Mungu
Basi matendo ya mwili dhahiri, nayo ni haya: uasherati,
Ndiyo, ndiyo. Uasherati, mtu yeyote ambaye hayuko katika ndoa na anatenda tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, huo ni uchafu, huo si usafi, na hawezi akamwona Mungu. Tabia nyingine ni uzinzi. Hauko katika ndoa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa, boyfriend na girlfriend, huo ni uchafu, na ukifa kabla hujapata toba, Mungu anakuweka motoni.
uchafu,
Uchafu, mtu yote ambaye yuko katika masturbation, punyeto, huo ni uchafu wa hali ya juu. Mikono yako haiwezi kufanya punyeto, mikono yako ishike vitabu vitakatifu, haiwezekani. Uchafu. Wale watu ambao wanaishi kwa punyeto, masturbation, mikono yako haitafanya masturbation na ufa kabla ya toba, Mungu akuweka katika paradiso, hiyo mikono yako impigie makofi ikimsifu, haiwezekani. Huo sio usafi, huo ni uchafu wa hali ya juu. Tabia nyingine ya uchafu, ushoga. Ushoga umejaa katika soko la Kongowea. Huo si usafi, huo ni uchafu, na mauti yakikupata hujapata toba, Mungu anakuweka jehanamu. Uchafu mwingine ni usagaji, mwanamke kwa mwanamke. Mungu, mauti yakikupata hujapata toba, Mungu anakuweka jehanamu. Huwezi kumwona Mungu katika usagaji, huwezi ukamwona Mungu katika ushoga na ufiraji. Mungu anataka toba.
ufisadi,
Mfisadi, hiyo si tabia ya usafi. Mtu yote ambaye anafanya biashara na ufisadi, huo si usafi.
ibada ya sanamu,
Mtu yoyote ambaye anafanya ibada ya sanamu, wewe ambao unaweka sanamu unainamia, huo ni uchafu wa hali ya juu. Na mauti akikupata ukiinamia sanamu ambayo imetengenezwa na mwanadamu kama wewe, iwe ni ya Yesu Kristo, iwe ni ya Maria, Mungu anasema sehemu yako ni ziwa la moto.
uchawi,
Uchawi huo si usafi, huo ni uchafu.
uadui,
Mtu yote ambaye yuko na uadui ndani ya moyo wake, mtu yote mwenye uadui ndani ya moyo wake, huyo mtu ni mchafu, yamaanisha moyo wake ni mchafu. Adui ni sawa na muuaji, hivyo ndo Mungu anasema. Wewe ni adui, una adui, unamchukia jirani yako, unamchukia mwenzako, unatarajia leo ukifa Mungu akuingiza katika paradiso yake. Haiwezekani. Mtu yeyote ambaye ana chuki ndani ya moyo wake, Mungu anamfananisha na muuaji kwa mujibu wa maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, Mungu anasema mtu yeyote anayemchukia mwenzake ni muuaji, na huyo si msafi wa moyo.
ugomvi,
Ya mtu yeyote mwenye ugomvi, mtu yeyote mwenye wivu, mtu yeyote mwenye hasira, mtu yeyote mwenye fitina, mtu yeyote mwenye faraka, uzushi, mtu yeyote mwenye usda, mtu yeyote mwenye ulevi, huo ni ulevi wa mogoka, ulevi wa miraa, ulevi wa pombe, ulevi wa wanawake, ulevi wa wanaume, huo sio usafi ambao Mungu anataka.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi,
Hiyo sio standard ambayo Mungu anataka. Huo ni uchafu.
ulafi.
Ukijiona unatafuna miraa, ukijiona unafanya zinaa mahali hakuna ndoa, ukijiona wewe uko ndani ya ndoa yako na uko na mpango wa kando kwa hili soko, ukijiona tabia yako ni ya kwenda kwa waganga, wewe ukijiona uheshimu wazazi wako, wewe ukijiona maneno yako ni machafu mdomoni, jua ya kwamba wewe ni mchafu mbele za Mungu, na mauti yakikupata hujapata toba, unaingia jehanamu. Mungu anasema heri wenye mioyo misafi, hao ndio watakaomuona Mungu.
Amen. Ulafi
Watu wenye ulafi, huyo sio msafi mbele za Mungu.
na mambo mengine yanayofanana na hayo,
Mambo mengine yanayofanana na hayo,
nawaonya kama nilivyokuwaonya kabla,
Mungu anakuonya vile amekuwa akikuonya siku zote
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu ambao wanatenda tabia kama hizo,
kamwe hawataurithi ufalme.
Mungu anasema hao watu hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu Anakuonya kabla kitabu chako hakijapitishwa, kabla changu hakijapitishwa, Mungu anakuonya. Hakuna mtu anayefanya shirki atamuona Mungu. Shirki, ushirikina. Idadi kubwa ya watu wako katika soko la Kongowea, idadi kubwa 95% wako na shirki. Utakufa, utachangiwa pesa, utatolewa mochari, upelekwe kwenu. Hiyo pesa haitakutoa jehanamu. Hiyo pesa haitakutoa jehanamu. Pesa tunachanga katika soko la Kongowea linakutoa mochari, likikupeleka kwenu, halikutoi jehanamu. Waibrania 12:14. Wewe umekuwa ukiishi maisha gani? Kuna mtu mmoja katika Luka 18:18 alimjia Yesu akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Mtu mmoja katika Luka 18:18 alimjia Yesu akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Moyo wako ushawahi kujiuliza hilo swali? Moyo wako ushawahi kujiuliza siku moja utaenda chini? Je, moyo wako ushawahi kufikiria siku moja hiyo pumzi itachukuliwa? Je, moyo wako ushawahi kufikiria baada ya maisha utaingia wapi? Ama wewe hutaki kujua? Hutaki kujua, wataka tu kujua biashara. Biashara ina mwisho, wewe una mwisho, mimi nina mwisho, lakini neno la Mungu halina mwisho. Inastahili ujiulize. Vitabu vinaletwa, makaratasi yanaletwa, picha zinatembezwa usiku na mchana katika soko la Kongowea. Hii haijawahi kukushtua. Haijawahi kukushtua. Inastahili kushtue. Watu ambao wanatoka katika soko la Kongowea wao wanaingia aidha paradiso ama jehanamu, na wametoka hapa hapa. Waibrania 12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Mungu anakuambia tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu
Mungu anakuambia na huo utakatifu
ambao bila kuwa nao
ambao bila kuwa na huo utakatifu
hakuna mwanadamu hata mmoja atamuona Mungu.
hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu. Hii inamaanisha nini? Wewe na huo moyo wako huwezi muona Mungu katika huo uchafu. Huwezi kumuona Mungu katika huo uchafu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua njia zako mbaya wewe. Toba ni kutambua njia zako mbaya. Umekuwa ukienda kwa waganga, umekuwa ukifanya ushoga, umekuwa ukifanya zinaa mahali hakuna ndoa, na kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana nayo. Hiyo ndiyo toba ambayo Mungu anaitaka kwako. Unafikiri utakuja soko la Kongowea kila siku? Hautakuja kila siku. Hata sisi hatutashika hizi Biblia kila siku. Hatutashika kila siku. Kuna siku Mungu atatuzima pap kama mshumaa. Wewe pia utazimwa pap kama mshumaa. Sehemu ni mbili, jehanamu au paradiso. Na kigezo Mungu amesema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na utafute utakatifu, usafi wa moyo. Angalia njia zako. Angalia njia zako venye umekuwa ukiishi. Mungu anataka usafi. Ikiwa uko kwa usafi, Mungu anataka toba. Toba ni kutambua njia zako mbaya, kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana nayo na kumwamini Yesu Kristo. Moyo wa mwanadamu msafi, moyo wa mwanadamu mchafu unaoshwa kwa damu iliyomwagika kwa mwana-kondoo. Ya zamani watu wakitenda dhambi, Mungu alikuwa ameweka mtu Na mauti ya huyo mnyama, ili mauti yake yalipe dhambi yake, ili ile damu imemwagika isafishe uovu wake. Hivyo ndo leo Mungu amemtoa Yesu Kristo kama mwanakondoo. Ukisoma Yohana 1:29, maandiko yanasema siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye kondoo. Tubu dhambi zako, achana nazo na uweke imani kwa ile damu iliyomwagika msalabani ambayo ni ya mwana kondoo aliyechinjwa na Mungu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Hakuna njia nyingine. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Venye mnyama alikuwa anachinjwa ili afe na damu yake ioshe dhambi za Wanaisraeli, ndo Mungu ameweka sahihi kwa Yesu Kristo. Alichinjwa miaka 2025 iliyopita. Kristo aliinuliwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Ili ufanye nini? Ili uishi maisha masafi. Kwa nini Kristo aliinuliwa? Ili uishi maisha matakatifu. Ni hatia kubwa, hatia kubwa sana. Kristo ameuliwa na akafa msalabani na damu yake ikamwagika kama mwanakondoo, na wewe bado unaishi katika masengenyo, wewe bado unaishi katika chuki, wewe bado unaishi katika wivu. Ni hatia kubwa sana. Hiyo damu utadaiwa mikononi mwako usipogeuka na kumwamini Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu utadaiwa mikononi mwako. Yesu Kristo ndiye mwanakondoo aliyetolewa kwa ajili ya dhambi na makosa ya ulimwengu mzima. Yesu aliwekwa msalabani, usiendelee kulewa. Yesu aliyewekwa msalabani, wachane na miraa na mogokaa. Yesu aliadhibiwa kwa sababu ya uchafu wako. Alichukua uchafu wako ili wewe uwe msafi. Kwa nini bado uko kwa uchafu? Yesu alichukua uchafu wako wote. Wewe ndio ulifanya ushoga, lakini ushoga ndio ulimweka Yesu Kristo msalabani ili uendelee kuishi maisha masafi, uachane na uovu. Kwa nini bado uendelee na maisha machafu? Kwa nini bado uendelee kuishi maisha machafu na mwanakondoo alitolewa na Mungu mwenyewe? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua dhambi zako na kuachana na hizo dhambi. Hakuna mahali utaenda na hizo dhambi. Na kitabu chako kikishafungwa kimefungwa. Hakuna pasta ataomba ili aweze kuconvince moyo wa Mungu akusamehe katika mauti. Na kushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, upewe sifa, uinuliwe, maana wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako mahali hapa mtakatifu. Fuatilia neno hilo ndani ya mioyo ya watu wa Bwana. Tafadhali Mungu, zidi kuwaonyesha dhambi na makosa yao, na Bwana wapatie nguvu ya kugeuka kutoka kwa maovu yao. Bwana wasaidie, na sisi Bwana tusaidie zaidi. Asante mtakatifu Mungu wa mbinguni, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.